Elasto Mpete, Theodora Mgimba na Veronica Mapunda ni baadhi ya wakazi wa mjini Njombe ambao wanatoa hisia zao kuhusu kuibuka kwa matukio ya upotevu na mauaji ya watoto wadogo, huku akiomba serikali kutumia kila jitihada ili kuwabaini wahusika wa mauaji hayo ambayo yanahusishwa na imani za kishirikina.
Kiwa yameshaanza kushahimili kwa kiwango kikubwa sana haya mauaji ya watoto wadogo ambao hawana hatia. Kwa muda wa miezi miwili mitatu minne, mimi binafsi nimeshayasikia matukio kama matano hivi.
Kwa mfano mwezi huu mwaka huu kuna matukio matatu ambayo mimi nimeyasikia na nimeyaona.
Yaani tunakaa na hofu. Kwa mfano kama mimi niko nyumbani na watoto pale, yaani hata akizunguka nani mbele ya nyumba, yaani siwe hata kazi zangu sifanyi.
Akizungumza wakati wa ibada maalum ya kuaga mwili wa mtoto Goodluck Mfugale mwenye umri wa miaka 4 aliyepotea Januari 4 na kuonekana Januari 10 pembezoni mwa mlima wa Njombe Sekondari, mtaa wa Joshoni, akiwa amekatwa koromeo, mkuu wa jimbo la Njombe Mchungaji Bernard Sagaya anaona kuwa hili ni ongezeko la sifa mbaya katika mkoa wa Njombe, ikiwemo mauaji, udumavu na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo sisi wana Njombe ni lazima twende tukitathmini kwa kiwango kikubwa. Yote haya ni matokeo ya kwamba dhambi ni aibu ya watu wote, kwa sababu usipoiogopa dhambi kwa mwadilifu katika kujitathmini mwenyewe, unatengeneza shimo kubwa la kuingia wewe mwenyewe. Sasa watoto wetu wasipokwenda shule vizuri, wakasoma wakawa na nafasi zao, kupanuka akili na kuona ulimwengu na fursa nyingine ambazo zingeweza kuwajengea maadili na kuweza kuishi kwa mipango inayoleta tija kwa yeye mwenyewe na kwa taifa lake, wanarudi wanakuwa nyumbani kwa sababu vichwa vyao haviwezi kwenda mbali. Ndio sasa wanatafuta njia hii.
Kufuatia matukio hayo, mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ngazi ya wilaya, anakemea vikali matukio hayo.
Ya usalama kwa ngazi ya wilaya ama ngazi zote kwa swala hili ni kuendelea kushirikiana na wananchi na viongozi waliopo maeneo mbalimbali tunao wa mitaa, wa kata, kusudi wa madhehebu mbalimbali, kusudi jambo hili liendelee kuhamasishwa, ulinzi wa mtoto iwe ni juu. Na pia kuna mahali inajitokeza kitu kama imani za kishirikina zisichukue nafasi na kupoteza maisha ya watoto. Kwamba watoto ni watoto wetu wote. Kila mmoja ambaye tayari ana ufahamu wa kujitambua amuone mtoto kama ni sehemu ya mwanaye. Tuwatunze, tuwalinde, tushiriki katika ulinzi wa watoto. Ikitokea bado wazembe tunao, mtoto anataka akatishe barabara peke yake, mshike mkono akatishe barabara. Anatakiwa msaada fulani, labda kuvuka mtaro, msaidie. Wakati mwingine labda ni hizi mvua, watoto wanaweza kutoka kwenye mitaro wakabebwa na mvua, ama walikuwa wanacheza kwenye mtaro, mvua kama za ghafla za jana mmeziona zinaanguka ghafla, watoto hawana uwezo wa kuhimili, wanaondoka. Wazazi sisi wengine watu wazima wote tuambie hapa watoto hapa sipo, tuwatoe tuwaweke sehemu nzuri.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.